Karibu tena ndugu msikilizaji na mdau wa soka la Tanzania, lakini kama tulivyoweza kuzungumza awali ni kufahamisha taarifa kubwa tena kubwa kuliko hivi sasa nchini Tanzania. Naweza nikazungumza kwamba hakika Tanzania imetikisika. Klabu ya Dar Young African kilio walichoweza kukiacha ndani ya klabu ya Simba hatimaye kimeweza kuwadia. Nikufahamishe moja kati ya ujumbe, lakini ni nafasi pekee aliyoitumia Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Huyu ni kapteni wa zamani wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Aliandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram akiweza kuwaaga mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia na uongozi mzima ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Aliandika kama ifuatavyo na nitasoma kama ifuatavyo ujumbe aliweza kuacha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Farewell to the Pride Group of Lions. Takriban miaka 11 ya furaha, uzuri, shangwe, vifijo, nderemo na masikitiko ndani ya mbuga. Kwa uaminifu mkubwa, weledi wa kiwango cha juu, kuvuja jasho, kuipigania nembo ya klabu ndiyo ulikuwa msingi na malengo. Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na leo nawaaga rasmi. Haya ni maamuzi yaliyolenga maendeleo yangu binafsi, maslahi yangu binafsi na weledi wangu uliotukuka. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi, benchi la ufundi na operation staffs wote wa klabu ya Simba Sports Club kwa kipindi chote cha kuihudumu ndani ya klabu. Kipekee ni washukuru mashabiki kwa kuwa nami kipindi chote, kama mnavyonipenda na mimi nawapenda pia, na nina imani mtaendelea kuniunga mkono. Naishukuru management yangu ikiongozwa na Carlos Mastermind kwa ushirikiano mkubwa wa kipindi chote, former kapteni Mohamed Hussein. Bwana, nafikiri kwa umakini zaidi umesikiliza kile kilichoweza kuandikwa kama ujumbe wa mwisho ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Yani kiuhalisia kwa sasa tunasema Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni kijani tena kijani kabisa cha jangwani. Yani kama ni kitambaa basi tunasema kwamba hichi ni kitambaa ambacho kimebadilika rangi ama kimewekwa jiki kutoka kwenye wekundu mpaka kijani. Na unaambiwaje? Ali Kamwe anasema tena sasa hivi jina lake anataka kulibadilisha jina, asiitwe Ali Kamwe, kumradhi Ali Kamwe, bali ni Eli Kamwe, yani akiwa anamaanisha kinachokuja kutokea basi Msimbazi ama Simba, mashabiki, uongozi na wote wanaopenda soka la Tanzania ni kwamba nchi itatikisika kuhusiana pia na dili ambalo wanaamini na tayari wanaona kabisa kwamba tayari deal done, wameshamaliza issue nzima ya Elie Mpanzu kutokea DRC Congo. Sasa tusimalize sana maneno, una lipi la kusema ama una lipi la kuzungumza kama sehemu ya maoni kwa kinachoendelea? Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Noma sana.